Oh. Kuna no Ngai, no Ngai, no Ngai, no Ngai. Oh. Sunga sunga no kwina wasi no Ngai. Haya, piga shangwe na vigelegele. Unacheza, cheza, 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 cheza mziki wa Yesu, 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 cheza mziki wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe, Yesu asifiwe, Yesu asifiwe, Yesu asifiwe, Yesu asifiwe, Yesu asifiwe. Milele na milele, milele na milele, milele na milele, milele na milele. Haya, wapi shangwe na vigelegele? Haya, twende. Wewe, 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 wewe ni nguvu zangu, wewe maneno yangu, wewe, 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 wewe ni maneno yangu, wewe kimbilio langu, wewe ni maneno yangu, wewe ni maneno yangu, wewe ni baraka zangu, wewe ni maneno yangu, wewe, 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 wewe ni nguvu yangu, wewe ni maneno yangu, wewe ni nguvu yangu, wewe ni baraka zangu, wewe, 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 wewe ni maneno yangu, wewe kimbilio langu, wewe ni maneno yangu, wewe ni nguvu zangu. Mazokizo, sioni mikono. Ongeza nguvu. Ah. Wewe, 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 wewe. Aya. Wewe. Ah. Aya. Aya, twende. Wewe. Aya. Kwa bindukia mutimo kulie. Utaiyo. Unasifu nani? Kwata kawaya. Kwata kawaya. Kwata kawaya. Kwata kawaya. Amama muyasiyo. Amaitu muyasiyo. Sana muyasiyo. Weka hiyo mikono juu. Nikafanya hivi unafanya.
Uta, uta, ta, uta, uta, uta. Uta mwadhima uta. Uta, uta, uta. Uta mwadhima uta. Uta, uta, uta. Uta mwadhima uta. Uta mwadhima uta. Uta, uta, uta. Chota, chota, chota. Chota baraka, chota. Chota, chota. Chota baraka. Uta mwadhima uta. Yai wakwa nino. Yesu nino kamwe yai wakwa nino. Nino kangu bai. We are you akwa nino. Hey. We are you akwa nino ka. Yesu nino kamwe yai wakwa nino. Nino kangu bai. Hey. Ayo. We are you akwa nino ka. Yesu nino kamwe yai wakwa nino ka nino kangu bai. Hey.
Twende. Piga, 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 piga. Piga makofi wewe. Ninasema makofi, makofi, makofi. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. Oh. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. Hallelujah. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. Oh. E Baba, ninakupenda, e Baba, pokea sifa. E Baba, ninakuinua, e Baba, pokea sifa. E Baba, ninakupenda, e Baba, pokea sifa. Oh. E Baba, ninakupenda, e Baba, pokea sifa. E Baba, unanipenda, e Baba, pokea sifa. E Baba, tunakuinua, e Baba, pokea sifa. Haleluya. E Baba, unaponya, e Baba, pokea sifa. E Baba, unafungua, e Baba, pokea sifa. Oh. E Baba, unatawala, e Baba, pokea sifa. Oh. E Baba, unatawala, e Baba, pokea sifa. Oh. E Baba, unatenda, e Baba, pokea sifa. E Baba, unabariki, e Baba, pokea sifa. E Baba, unatenda, e Baba, pokea sifa. E Baba, e Baba, e Baba, e Baba, yale umetenda, e Baba, yale nimeona, e Baba, yale umefanya, e Baba, yale umetenda, e Baba, yale umetenda, e Baba, ule uponyaji, e Baba, ule ukombozi, e Baba, na zile baraka, e Baba, na zile baraka, e Baba, na ule ushindi, e Baba, na ule ushindi, e Baba, e Baba, e Baba. Shangwe na vigelegele. Inuliwe Bwana wa mabwana, inuliwe, umetenda mema. Inuliwe Bwana wa mabwana, inuliwe, umetenda mema. Inua mikono yako mbele za Bwana. Yes, Lord. Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe, umetenda mema.
Mbinguni, uinuliwe, umetenda mema.
Baba, Inuliwe Bwana wa mabwana, inuliwe umetenda mema.
We Bwana, uinuliwe, kazi umetenda, uinuliwe, umetenda mema.
Uinuliwe Bwana wa mabwana, inuliwe umetenda mema.
Oh, uinuliwe, yale tumeona, uinuliwe, umetenda mema.
Baba, Inuliwe Bwana wa mabwana, inuliwe umetenda mema.
Haleluya. Uinuliwe kuzaliwa kwangu, uinuliwe, umetenda mema.
Baba, Inuliwe Bwana wa mabwana, inuliwe umetenda mema.
Oh, haleluya. Uinuliwe kwa wazazi wangu, uinuliwe, umetenda mema.
Baba, Inuliwe Bwana wa mabwana, inuliwe umetenda mema.
Oh, haleluya. Uinuliwe kwa huduma yangu, uinuliwe, umetenda mema.
Baba, Inuliwe Bwana wa mabwana, inuliwe umetenda mema.
Haleluya. Uinuliwe kwa watoto wangu, uinuliwe, umetenda mema.
Baba, Inuliwe Bwana wa mabwana, inuliwe umetenda mema.
Oh, haleluya. Uinuliwe mutito wa ndeye, uinuliwe, ulitenda mema.
Baba, Inuliwe Bwana wa mabwana, inuliwe umetenda mema.
Yes, Lord. Uinuliwe hapa Nairobi, uinuliwe, ulitenda mema.
Inuliwe Bwana wa mabwana, inuliwe umetenda mema.
Oh, oh, uinuliwe hapa Nairobi, uinuliwe, umetenda mema.
Baba, Inuliwe Bwana wa mabwana, inuliwe umetenda mema.
Oh, haleluya. Uinuliwe Baba wa rehema, uinuliwe, umetenda mema.
Inuliwe Bwana wa mabwana, inuliwe umetenda mema.
Oh, haleluya. Uinuliwe Bwana wa rehema, uinuliwe, umetenda mema.
Inuliwe Bwana wa mabwana, inuliwe umetenda mema.
Oh la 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 la, shandelelele. My God. Yes, Lord. Uinuliwe kuzaliwa kwangu, uinuliwe, umetenda mema.
Baba, Inuliwe Bwana wa mabwana, inuliwe umetenda
Oh la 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 la, shandelelele. Oh la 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 la. Baba umetenda mema.
mema.
Baba umetenda mema.
Umetenda,
Nimeona umetenda mema.
umetenda,
Na kwangu umetenda mema.
umetenda,
Nyumbani umetenda mema.
umetenda,
Na kwetu umetenda mema.
umetenda,
Kanisani umetenda mema.
umetenda,
Nairobi umetenda mema.
umetenda,
Nimeona umetenda mema.
umetenda,
Nasema umetenda mema.
umetenda,
Naimba umetenda mema.
umetenda,
Nakiri umetenda mema.
umetenda,
Nasema umetenda mema.
umetenda,
E Baba umetenda mema.
umetenda,
Na kwetu umetenda mema.
umetenda,
Baba umetenda mema.
umetenda.
I worship you my Lord. Nani mwingine aliye kama wewe? Roho yangu inakupenda mchana wa leo. Zaidi ya yote wewe ni Mungu. Ninakuabudu katika hii madhabahu. Roho yangu inakupenda. Kule nimetoka ni kwa sababu yako, na kule ninakwenda ni kwa mapenzi yako. Naomba nipate kibali mbele ya uso wako. Mwanadamu anaweza akakuwa mnyonge pasipo na wewe. Naomba neema itokao kwako. Naomba msaada utokao kwako. Unapotafuta watu wa kutembelea, nimeingia katika hii madhabahu. Unapotafuta watu wa kubariki, roho yangu inakungojea. Naomba kibali mbele ya uso wako. Usiniwache mikono mitupu siku ya leo. Usiniwache bila msaada siku ya leo. Roho yangu inakulilia. Roho yangu inakutafuta. Roho Njia pasipo na njia. Ninaweka matumaini yangu kwako nikakuone. Nimefika Nairobi na sijulikani. Naomba msaada wako. Naomba neema. Naomba ukajulikane kwa niaba yangu. Oh my Father, naomba msaada. Maadui wamenizingira, wamepanga yao. Naomba ukanisaidie. Ukanisaidie. Naomba ukanisaidie. Usiniwache kwa mikono ya watesi. My Father, remember my family. Ukakumbuke kule ulinitoa. Ninajua unaweza. Unaweza Jehova. Unaweza. Nikakuone. Nikakuone Jehova. Oh my God. Unayeinua watu wako ukatutembelee. Kuna mama anakulilia hapa, msaidie. Kuna mzee anakulilia hapa, msaidie. Kuna kijana anakulilia hapa kwa niaba ya nyumba yao. Ninaomba ukamshike mkono. Ibada ya leo ukatushike mkono. Mlilie Bwana mahali ulipo. Mwambie Bwana, ikikupendeza nikumbuke. Ikikupendeza, oi, ikikupendeza Jehova. Oi, ikikupendeza mchana wa leo, naomba ukanikumbuke. Ikikupendeza Jehova, usiniwache mikono mitupu. Ikikupendeza Jehova, nipiganie, nitetee, nisaidie Jehova. Ikikupendeza Jehova, nifungulie mlango wa baraka. Roho yangu inakulilia, roho yangu inakutafuta mchana wa leo. Oh my God, show me mercy, show me mercy, show me mercy. Oh my Father, show me mercy. Somebody cry to God. Lilie Bwana. Haufananishwi na chochote, haulinganishwi na chochote. Nyosha mkono wako, hautakosa mama aliye tayari. Nyosha mkono wako, hautakosa kijana aliye tayari. Nyosha mkono wako, hautakosa mtumishi wako. Ninaomba msaada, ninaomba neema. Wakabili wanaotukabili, wainukie wanaotuinukia, wainukie wanaotuinukia Jehova. Ni kwako tunaomba msaada, ni kwako tunaitana, ni kwako tunaitana Dadi. Ikikupendeza mchana wa leo, niongeze mafuta, nipe neema zaidi, nipe kupenya hapo mbele, nipe mazingira mapya, nipe msaada wako. Ombi langu ni kwamba nikawaelezee tuliokutana na wao ya kwamba nilikuona. Hiyo ndio ombi langu, nikawaelezee niliyowapata njiani ya kwamba niliona msaada wako. Maombi yangu ni kwamba ijulikane mimi nikusaidiwa, nimesaidiwa na neema. Roho inakupenda.
Neema imefunguka, ndio hiyo. Ndio hiyo, nguvu imeshuka. Nguvu ya miujiza, nguvu ya uponyaji, nguvu ya ukombozi. Mapepo yamekamatwa, wachawi wamekamatwa, warogi wamekamatwa. Kinachokusumbua ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo imekamatwa. Kinachokuhangaisha kimekamatwa. Ah, moto umewaka, umewaka kwa nyumba yako, umewaka kwa kazi yako. Mbingu zimeshuka. Bwana tembea, tembea uokoe watu wako, tembea uponye, tembea. Naachilia nguvu zako, naachilia miujiza, naachilia upenyo wa maombi, naachilia upenyo, naachilia upenyo. Penya dada yangu, penya ndugu yangu, masaa imefika. Glory ya Bwana. Oh la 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 la. Oh yo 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 yo. Yeah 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 yeah. Oh la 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 la. Oh lo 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 mako ya la la. Oh lo lo lo. Ye le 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 ma ga ra ra ra. Oh yo yo yo. Oh la ma ga di da di da di da di da di da. Oh la ma shandele ba kota la ba zande. Oh la ma kota la ba shandele le le. Yo lo lo lo. Oh la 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 ma go ze ge de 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 de. Oh la ma shandele ba ga di da. Ala la ma ga da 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 da. Oh la ma so go da da da. Ila ma so ga da da da. Oh la ma ga da di da di da. Oh la ma ze ge de de de. Oh la ma ga da da da. Oh la ma zande de de. Oh yo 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 yo. Yeah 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 yeah. Somebody pray. Nguvu zimeshuka. Mwambie Bwana akuguse. Mwambie Bwana akutengenezee njia. Mwambie Bwana akuponye. Mwambie Bwana jamii yangu iko hapa. Watoto wangu wako hapa, watembelee. Kazi ya mikono yangu itembelee. Nikakuone. Nikakuone Jehova. Woi, nikakuone. Miaka yangu nikakuone. Nairobi nikakuone. Woi, nikakuone. Jehova nikakuone. Woi, nikakuone Baba. Nikakuone Adonai. Nikakuone msaada. Woi, nikakuone. Nikakuone Jehova. Woi, nikakuone. Moyo wangu ikakuone. Moyo wangu ukakuone. Ola la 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 la. Yeah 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 yeah. Ila makose gererererere. Ola mashandelele. Makaya la bashandelele. Ola makararara. Olololo shandelele. Oh. Ola mashandelele. Kuna kitu kinatendeka hapa. Nimeona mwangaza. I have seen the light of God. I have seen the light of God. Nastahili kuabudu. Nastahili. Oh, nastahili kuabudiwa Baba. Nastahili Bwana wa neema.
Unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili.
Oh my God. Unaitwa Mungu. Unaitwa Mungu. Unaitwa Mungu. Utabaki Mungu.
Unaitwa Mungu,
Unaitwa Mungu. Unaitwa Mungu.
utabaki Mungu.
Unaitwa Mungu.
Yesu,
Unaitwa Mungu. Unaitwa Mungu. Utabaki Mungu.
unaitwa Mungu, unaitwa Mungu, unaitwa Mungu, utabaki Mungu.
My God. Oh my God. Mahali uliponena na ndimi dakika za kuhesabu, speak with other tongues. Nela paso pragadusa. Ela magadida. Felelelele. Elelele. Oh yo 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 yo. Elele magarara. Ola mashandelele. Ribagarara. Ola magadida dida. Felelelele. Shalilalila. Limagarara. Wo. Ola mashandelelele. Inua mikono yako mwambie Bwana Yesu asante. Thank you Jesus. Thank you Holy Spirit of God. I worship you Lord. I bless your kingdom. I bless Kingdom, O Lord. I glorify your name. Thank you, Lord. Father, in the name of Jesus, simama na miguu yako, nyanyua mikono yako juu kabisa. Baba, katika jina la Yesu tunakubariki. Asante kwa mbingu zilizo wazi. Asante kwa sababu ya mkutano huu ambao unakutana na mahitaji ya mioyo yetu. Asante kwa sababu ya ukombozi na uponyaji, miujiza na ishara na maajabu ambayo inatendeka siku ya leo. Wabarikiwe walioko, wale wanakuja wabarikiwe, wale wako kule nyumbani wabarikiwe. Nyumba hii hautakosa mtu, tendee muujiza usio wa kawaida nyumba hii, na kama atakosekana, mlango wa neema ukafunguke. Kwa madakika tulio katika hii madhabahu, nyosha mkono wako, fanya makuu kwa jina la Yesu. Tusamee dhambi na makosa, tutakase kwa damu ya mwanao Yesu Kristo. Kila mlango shetani alikuwa anatumia nimeufunga sasa, maana tumetubu dhambi zetu na tumeachilia msako wa Roho Mtakatifu. Kinachotusumbua kinaswe siku ya leo kwa jina la Yesu. Tumeomba na tumeamini. Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Haitoshi kabisa hiyo.
Hallelujah.
Patie Yesu sadaka nzuri.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
God bless you. Pata nafasi yako uketi. Mungu akubariki sana. God bless you. Na unapoketi, appreciate my beautiful people. They are looking beautiful, powerful, glorious, anointed. Come on, celebrate the grace of God.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Leo nipatie madakika kama 45 ama 1 hour. Nataka niongee kuhusu mchawi wa kwenu nyumbani.
Aha.
Amen.
Amen.
Kwa sababu tumekuwa na wiki kadhaa tukishughulikia misingi ya kifamilia. Na sasa tumefika kitengo kingine ambacho tuna isolate mchawi katika familia ya kwenu. Amen.
Amen.
Mtu yeyote ambao unanipata mchana wa siku ya leo, ni vizuri uelewe ya kwamba kuna uchawi unaendelea kwenu nyumbani.
Aha.
Kadri ya vile unaona watu wako wazuri na vile watu wanapendeza, ni vizuri ujue ya kwamba hapo hapo katika familia ya kwenu kuna hadui.
Aha.
Sema hadui wa familia ya kwetu.
Adui wa familia ya kwetu siku ya leo utaona moto.
Siku ya leo utaona moto. Amen.
Amen.
Na ninapoongea kuhusu familia ya kwenu, ninaongea kuhusu baba yako, mama yako, sister wako, ndugu zako, andi zako, ango zako, grandfather and grandmother. Amen. Sema mchawi wa kwetu, nitakufuruga ile hujawahi ona leo
Mchawi wa kwetu nitakufuruga ile hujawahi ona leo kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Kuna kitu kinaitwa uofu wa kifamilia.
Aha.
Uofu wa nini?
Wa kifamilia.
Nasema uofu wa nini?
Wa kifamilia.
Uofu wa kifamilia.
Aha.
Maana kila familia iko na vitu tano. Kitu cha kwanza, kila familia iko na madhabahu.
Aha.
Na hata ukivunja madhabahu, umefanya kujidisconnect na ile madhabahu, bado iko kwenu kwa wale ambao wanaipenda.
Aha.
Tuko pamoja?
Yes.
Hata ukavunja madhabahu, ni wewe umevunja, wale wanaitaka wako huko.
Aha.
Amen.
Amen.
Na wataitumia hiyo kuendeleza kazi yao. Kama vile wewe unatumia hii madhabahu kuendeleza kazi yako.
Oh yes. Aha. Aha.
Tutakubaliana vizuri kabisa ya kwamba kila mmoja ako hapa, sio you are not 100% saved in your family. Amen.
Amen.
Kuna wale wanaenda kwa waganga, kuna nyinyi mnakuja kanisani. Wale wanaenda kwa waganga wanaenda kufanya nini? Wanaenda kusumbua nyinyi mmekuja kanisani.
Aha.
Mkikutana hamtakaa kama nyinyi ni maadui. Lakini shetani njia yake ni kutafuta mtu katika nyumba ya kwenu atakayetumika kwa ajili ya kuendeleza uovu wa kifamilia.
Aha. Aha.
Amen.
Amen.
Na kwa hivyo kila familia iko na madhabahu. Na hata kama ulivunja ukadisconnect, lakini wale wako nayo pia, maana wao hawataki ivunjwe na hawakuvunja.
Aha. Aha.
Kila familia iko na maroho, kama vile nimekufundisha hizo siku zote. Kila every family there are demons of that family.
Aha.
They belong there.
We call them family spirit ama familiar spirit because they are family spirit.
Oh yes. Amen.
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 Na wao ni wa hapo, hiyo maroho ni ya hapo. Kwenu nyumbani sio nyinyi tu ati unajiona mko hapo peke yake, kuna maroho ya hiyo familia.
Aha.
Na hata ikiulizwa inasemanga ni ya kwenu.
Amen.
Na ikienda Christmas inaendanga kwenu.
Amen.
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 Sema maroho ya kwetu hautaniona siku ya leo.
Maroho ya kwetu hautaniona siku ya leo.
Amen.
Amen.
Kila familia iko na ile inaitwa generational curses, ama kwa lugha ingine family liability ama family punishment.
Aha.
Kila familia wale wako saa hii kuna punishment wanalipwa kwa sababu ya wale walikuwa nyuma yao.
Oh yes.
Kama vile sasa Kenya tuko vile unatuona hapa, kila shilingi 100 uko nayo, wanasema 70 shillings inaenda kulipa madeni. Madeni mengine tunalipa sisi wa Kenya, kusema ile ukweli, hatukuweko ikichukuliwa na hatuku benefit.
Aha. Yes.
Amen.
Amen.
Na zingine hatujui zilienda wapi, but we are supposed to pay nevertheless.
Aha.
Ukimaliza kuokoka, wewe ambao ni mlokole, kama ulikuwa na deni ya mtu na umeokoka, deni huwa haifutiki.
Aha. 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 Oh yes.
Kuokoka umeokoka, lakini deni utalipa.
Aha.
So in every family kuna ile inaitwa generational curse. Na generational curse is a family liability ama a family punishment.
Aha. Oh yes.
Na unakuta ya kwamba unapigwa ama unalipia kile wale wa nyuma walifanya.
Aha.
Imeandikwa kitabu cha Lamentation 5 verse 7, lakini hatutaenda hapo sasa. So in every family there is a curse.
Aha.
In every family there is a line drawn, several lines drawn. Inaitwa family pattern.
Aha.
And you cannot come out of that line up until the power of God comes upon you to break the pattern.
Aha.
Kila familia iko na laini imecholewa, ikaambiwa pitia hapa na usikose kupitia hapo. So unafuata hiyo laini. Amen.
Amen.
Ndio unaona kuna familia imeandikiwa watazaa watoto watatu na wawezi kupita hapo.
Aha.
Ingine imeandikiwa mkizidi sana watoto watano.
Aha.
Amen.
Amen.
Kuna zingine zimeandikiwa ukikaa sana miaka 50.
Aha.
Kuna familia ambao haina wazee wa 70 years.
Aha.
Na watu wako hapa na wanajua vile naongea juu yake. Unakuta mkikutana nyinyi mahango, maanti, sijui nani na nani na nani. Miaka 70 hakuna mtu ako na 70.
Aha.
Maana kuna laini zimechorwa. Leo unavunja hiyo laini kwa jina la Yesu.
Amen.
Wale wameinua mikono wakamate neema.
Nakamata neema.
Amen.
Amen.
Number 5, in every family kuna ile inaitwa collective bondage.
Aha.
Unashikanishwa na ndugu yako, mnafungwa mkiwa wawili.
Aha.
Wale wengine wanaachiliwa. Unashikanishwa na dada yako, mnafungwa mkiwa wawili, wale wengine wanafunguliwa.
Aha. Ah. Aha.
Unashikanishwa na dada yako mkubwa ama dada yako mdogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale wengine wanaambiwa tajirikeni, lakini hao wawili collective bondage.
Amen. Aha.
Collective what?
Bondage.
Collective bondage. Na hiyo ndio huwa inashangaza watu sana, maana unakuta familia ya watu watano, kamoja kamepasua kabisa, wale wanne wote wameshikwa. Kwa familia watu saba, wawili wanaendelea, wana magari, wana mashamba, lakini watano wamelemewa na maisha kabisa. In actual sense ndio wao wa survive, wanategemea hao wengine wawili.
Aha. Aha.
Amen.
Amen.
Inaitwa collective bondage. Wanatafutwa watu wa hiyo familia, wanashikwa na wengine wanawachiliwa. Ninakuombea kwa jina la Yesu, collective bondage inavunjika siku ya leo.
Oh yes. Amen.
Inua mkono wako, sema familia ya kwetu, maroho ya kifamilia, vifungo vya kifamilia, mnakwenda kuniwachilia siku ya leo kwa jina la Yesu.
Familia ya kwetu, maroho ya kifamilia, vifungo vya kifamilia, nakwenda kuniwachilia siku ya leo kwa jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Inaitwa collective bondage. Unakuta familia ya watoto 8, mmoja tu ndio alimaliza standard 8, mmoja tu ndio alimaliza form 4, wale wengine wote, na si ati walikuwa wajinga, kuna kitu tu kiliwakamata. Amen.
Amen.
Sema na leo nafunguliwa.
Leo nafunguliwa.
Amen.
Amen.
Wangapi wanatamani kufunguliwa leo?
Mimi hapa.
Amen.
Amen.
Sema kifungo cha kwetu nyumbani.
Kifungo cha kwetu nyumbani.
Unisikie na unisikie vizuri.
Unisikie na unisikie vizuri.
Leo tunawachania kwa hii madhabahu.
Leo tunawachania kwa hii madhabahu.
Piga makofi kama unaamini hiyo.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Na kila familia kuna ile inaitangwa sharing of blood. All of you in family, you share blood. You share the same blood.
Amen.
So unakuta ya kwamba zile vitu vya zamani, purpose ya damu yako ile unabeba saa hii ni kutrace zile vitu vya zamani ndani yako. Kama baba yako alikuwa mganga na wewe si mganga, damu yako ikiangaliwa kiroho tunaweza tukajua.
Aha.
Amen.
Amen.
So kwa sababu hizo vitu nyingi ziko ndani ya familia, unakuta ya kwamba kuna watu katika familia, vile wewe umeamua kutumikia Mungu, huwa wanaamua kutumikia shetani.
Aha.
Ndio wanaitwa wachawi wa kifamilia. Na kila familia iko na mchawi.
Oh yes. Aha.
Sema sio mimi.
Sio mimi.
Sema sio mimi.
Sio mimi.
Amen.
Amen.
Kila familia kuna mtu mmoja anasumbua wale wengine.
Aha.
Na sio lazima mjue kama anawasumbua.
Aha.
But listen to me, my good people.
Oh yes.
Kama boma ya kwenu kuna mtu anaendaka kwa mganga, anapelekanga nyinyi kwa waganga.
Aha. Aha. Oh yes.
Amen.
Amen.
Sema Bwana Yesu, wakisha moto katika familia ya kwetu.
Bwana Yesu, wakisha moto katika familia ya kwetu.
Kitabu kile cha Genesis chapter 4 verse 1 to 5. Biblia inasema ya kwamba Genesis chapter 4 verse 1 to 5 inasema Adam made love to his wife Eve, and she became pregnant and gave birth to Cain. She said, with the help of the Lord I have brought forth a man. Later she gave birth to his brother Abel. Now Abel kept flock, and Cain worked the soil. In the course of the time, Cain brought some of the fruits of the soil as an offering to the Lord. And Abel also brought an offering, fat up portions from some of the firstborn of his flock. The Lord looked with favor on Abel and his offering, but on Cain and his offering he did not look with favor. So Cain was very hungry and his face was downcast.
Kitabu cha Mwanzo kifungu cha 4 mstari wa kwanza hadi wa 5.
Inasemaje?
Adamu akakutana kimwili na mkewe Eva, akapata mimba, akamzaa Kaini. Eva akasema, kwa msaada wa Bwana nimemzaa mwanamume.
Aha. Aha.
Baadaye akamzaa Abeli ndugu yake. Basi Abeli akawa mfungaji na Kaini akawa mkulima. Baada ya muda, Kaini akaleta baadhi ya mazao ya shamba kama sadaka kwa Bwana.
Aha. Aha.
Kama sadaka kwa Bwana.
Endelea.
Lakini Abeli akaleta fungu nono kutoka katika baadhi ya wazaliwa wa kwanza wa mifugo yake.
Aha. Aha. Endelea.
Bwana akakubali Abeli pamoja na sadaka yake, lakini Mungu hakumkubali Kaini pamoja na sadaka yake.
Aha. Endelea. Aha. Aha.
Kwa hiyo Kaini akakasirika sana, uso wake ukawa na huzuni.
Aha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
This is the first family to be recorded in the Bible. Amen.
Amen.
Na kitu cha kwanza tunaonyeshwa katika hii familia ni uchawi na urogi wa familia.
Aha.
Kila familia iko na mwakilishaji wa shetani ndani yake. Hii ilikuwa ni familia haijui kitu kingine, inajua Mungu. Na wote walikuwa wanaenda kanisani. Na wote walikuwa wanajua ibada na kumtolea Bwana.
Aha.
Amen.
Amen.
Kaini alikuwa anafanya kazi zake, akaleta ibada zake.
Aha.
Alikuwa anafanya kazi ya ukulima, akaleta cabbage zake kama sadaka.
Aha.
Abel alikuwa na yeye ana mifugo yake, lakini Biblia inasema ya kwamba akaleta sadaka iliyonona. Amen.
Amen.
Unaposikia tukikufundisha kujifundisha kumtolea Bwana, ilianza zamani sana. Amen.
Amen.
Inua mkono wako, sema nitaleta sadaka iliyonona.
Nitaleta sadaka iliyo nono.
Sema nitaleta sadaka ikipimwa na kipimo cha Mungu itapatikana imenona.
Nitaleta sadaka ikipimwa na kipimo cha itapatikana imenona.
Amen.
Amen.
Unajua kuna watu wanaletanga sadaka siku na longosa. Sijui unajua kama unajua longosa. Do you know longosa? Longosa ni tule tung'ombe tumekonda. Eh? Tung'ombe twa longosa. Tule tumekonda, tung'ombe tumekonda. Amen.
Amen.
Tulikuwa tunapatikana katika yua ya longosa. Nyinyi ya Mungu kaa hiyo miaka.
Sisi na hao mama ndio tulikuweko. Amen.
Amen.
Inua mikono yako, sema mimi sitaleta tung'ombe twalongosa.
Mimi sitaleta tung'ombe twalongosa.
Amen.
Amen.
Maandiko inasema ya kwamba Habel akamletea Mungu sadaka iliyonona, na Kaini ndugu yake.
Aha.
Hawa ni watu wa kutoka familia moja, mama kwa mama moja, baba moja, vijana wawili
Aha.
wanaenda kwa madhabahu na wanakosania kwa madhabahu, na haikuwa kidogo.
Aha.
Biblia inasema akiendelea hapo mbele, Kaini hiyo kitu ilimkasirisha na akaua ndugu yake. Amen.
Amen.
Na hii aliuawa live, si ati kiroho, live.
Aha.
Amen.
Amen.
Nimetumwa na Bwana nikutangazie, huyo ndugu yako anataka kukumaliza, ndio atamalizika.
Oh yes. Aha.
Kuna watu wengi sana hapa wanahangaika kwa sababu ya ndugu zao, kwa sababu ya dada zao.
Amen. Aha. Aha.
Kuna watu wengi sana hapa wanahangaika kwa sababu hata ya wazazi wao, kwa sababu ya mahango zao.
Oh yes. Aha. Amen. Aha.
Bwana waachilie moto.
Fire.
Sema moto uwake.
Moto wake.
Amen.
Amen.
Hawa ni watu wawili, brother and brother. They went to the house of God and one decided to kill another. Amen. Hii injili hawapendi sana tukihubiri.
Amen.
Anytime tunahubiri huwa wanasema tunakosanisha familia. Mimi ndio niliandika hapo.
Hapana.
Mimi ndio Abraham.
Hapana.
Mimi ndio Kaini. Mimi ndio Habel.
Hapana. Hapana.
Mimi ndio Eva.
No, no, no.
So hii imeandikwa hapa uone how our family looks like. In every family there is a witch, there is a wizard.
Aha. Oh yes.
Na anatumia hizo vitu tano nimekuelezea. Atatumia madhabahu ya kikwao ama kikwenu. Atatumia laana za kwenu.
Aha.
Atatumia chochote kibaya cha kwenu.
Aha.
Atakisukumia katika maisha yako.
Oh yes.
Mimi nimeona watu wamerogwa na baba zao.
Aha.
Nimeona watu wamerogwa na mama zao.
Aha.
Nimeona watu wamerogwa na dada zao.
Oh yes.
Mimi nimeona watu wamerogwa na wake zao.
Aha.
Nimeona watu wamerogwa na waume zao.
Aha.
Nimewaombea hapa hapa siku ya leo kwa jina la Yesu.
Oh yes. Aha.
Chochote kinafanyika kwako, Bwana akakufungue.
Oh yes. Amen.
Sema, mchawi wa kwetu nyumbani, ibada ya leo ni yako, ninakushambulia kabisa.
Mchawi wa kwetu nyumbani, ibada ya leo ninakushambulia kabisa.
Amen.
Amen.
Jambo moja inakuanga ngumu kutambua wachawi wa kifamilia ni kwa sababu ni watu mmelelewa pamoja ama mmekaa one compound. Amen.
Amen.
So it's hard for you to know them. Number two, wanaweza kuwa walikushika mkono, walikusaidia. Amen.
Amen.
So wanaweza kuwa ndio wamekufikisha hapo actually. Wao ndio wamekusomesha. Amen.
Amen.
Number three, ni watu ambao mmekaribiana sana. Na ukikaribia mtu sana ama ukikaribia kitu sana, huwezi ukakiona vizuri.
Aha.
Hiyo Biblia yako umeishika, ukikaribisha hapa kwa macho huwezi ukaisoma.
Aha.
So huwezi ukaona. Amen.
Amen.
Ni watu mmekaribiana sana. Number 4, ni watu ambao mna share history. Mna historia nyingi. Amen.
Amen.
Na sababu kuna information nyingi mna share, mlikuwa pamoja, mmegrow pamoja, huwezi ukaona uovu ndani yake.
Aha.
Amen.
Amen.
Number 5, zile characters za nyumbani kwenu uko nazo, wao wako nazo. So kama wako na hasira, huwezi kujua kama hii ni hasira ya uchawi ama ni nini. Maana whatever they have, you have it.
Aha.
So the characters of the family, you both of you, you possess them.
Aha.
So it's hard for you to know whether it's a witch. Na hata ukaambiwa hivi mama yako ni mchawi, huwezi ukakubali. Amen.
Amen.
Ukaambiwa baba yako ni mchawi, huwezi ukakubali.
Aha.
Lakini jirani yako hapo wanajua kwenu kuna mchawi. Wameenda wakafanya kuaguliwa na waganga na wakaambiwa kwenu kuna mganga.
Aha.
I mean, kwenu kuna mchawi.
Aha.
Lakini maana wewe umezaliwa pale huwezi ukaona.
Aha. Aha.
Amen.
Amen.
Nimekuwa na watoto wamezaliwa kwa waganga.
Aha.
Watoto wamezaliwa wapi?
Kwa waganga.
Kwa wao waonangi kwao kuna uganga unless wafunguliwe.
Aha.
Siku ile utasikia mtu amesimama mahali anasema, "Pastor, niombee. Nimetoka boma ya mahali kuna uganga." Ameanza kukombolewa.
Amen.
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 Wengi hawajuangi kwao kuna uganga.
Aha.
Na hata wakati watu wanakuja kutibiwa kwao, wao hiyo hawaoni.
Aha.
Amen.
Amen.
Maana ni ngumu sana kuona nyoka wa kijani kibichi anayekaa kwa nyasi ya kijani kibichi.
Oh yes.
It is hard for you to locate a green snake lying under green grass.
Aha. Aha. Aha.
I'm here to prophesy.
Prophesy.
Your deliverance is now.
Amen.
I say I'm here to prophesy.
Aha.
Mchawi wa kwenu nyumbani anakwenda kunaswa leo.
Hey, hey. Amen.
Nasema ananaswa leo.
Amen.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
So ni wachawi very ni sugu sana, maana huwezi ukawatambua. Na hata ukaambiwa Abeli utakuja kuuawa na ndugu yako, utakataa. Utasema ndugu yangu tumezaliwa mahali pamoja, animalize mimi, hawezi. Si nilipokuja Nairobi nilikuwa nakaa kwake, kwa nini hakunimaliza wakati huu? Ukaambiwa utarogwa na mama yako mzazi, huwezi ukaamini. Si alinibeba miezi 9, kwa nini hakuniua? Amen.
Amen.
Kaini, Abeli angeambiwa huyu mjamaa huyu mzaliwa pamoja atakuja kumaliza, hawezi kukubali. Amen.
Amen.
Nimetumwa na Bwana nikutangazie, mchawi wa kwenu nyumbani anakwenda kuteketea.
Aha. Oh yes. Amen.
Sema Bwana Yesu, nikamatie mchawi wa boma anayefanya uchawi kwetu nyumbani, awe ni nani au ni nani, ashikwe mateka.
Bwana Yesu, nikamatie mchawi wa boma anayefanya uchawi kwetu nyumbani, awe ni nani au nani, ashikwe mateka.
Actually Yesu ndio aliendeleza injili hii kwa fujo sana. Kitabu cha Mathayo 10:36 anasema na adui wa mtu wa kwanza, ni kumaanisha kuna adui wa kwanza, kuna adui wa pili, kuna adui wa tatu. Lakini the most powerful enemy of your life, na adui wa mtu wa kwanza ni wa nyumba yao.
Mathayo 10 mstari wa 36.
Mathayo 10 mstari wa 36.
Na adui za mtu watakuwa ni wale watu wa nyumbani kwake.
Na adui za mtu watakuwa ni Kaini wa nyumba ya Habeli. Na nikufundisha juzi, hata kama hujawahi enda theology school, wakati utaona injili inahubiriwa Genesis, Old Testament, na inakuja kuvuka New Testament, inaitangwa sound doctrine.
Aha. Aha.
It is supposed to be preached in season, out of season.
Aha.
Amen.
Amen.
Yesu mwenyewe anapokuja anasema ya kwamba na maadui wa mtu wa kwanza. Kuna maadui wa Nairobi, kuna maadui wa ploti, kwa ploti yako, kuna maadui kazini, kuna maadui wa ndoa, kuna maadui wa biashara, lakini sio maadui wa kwanza.
Aha. Ah. Aha.
Adui wa mtu wa kwanza, the most powerful enemy comes from your home, comes from your family.
Ah. Aha. Mm. Oh yes.
Amen.
Amen.
After service, you are going to a family gathering.
Aha.
Jesus is telling you, the first enemy of your life is in that gathering.
Aha. Oh yes. Aha.
Next weekend, you are going to your home.
Oh yes.
You want to travel because you have a rasho, you have a dowry, you want to go and see your family people.
Aha. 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 Aha.
Jesus is telling you, the first enemy of your life is in that home.
Aha. Aha. Aha.
Are you understanding what I'm talking about, somebody?
Yes.
Amen.
Amen.
Somebody say, my Father, my God, open my eyes.
My Father, my God, open my eyes.
I want to see my family.
I want to see my family.
Nifungue macho, nione boma ya kwetu.
Nifungue macho, nione boma ya kwetu, nifungulie mioyo ya watu wa kwetu.
Nifungulie mioyo ya watu wa kwetu. Kama unaamini sema haleluya.
Hallelujah.
Yesu akasema, na adui wa mtu wa kwanza ni mtu wa nyumba yao. Hii mchanga unaiona imebadilika ikakuwa makaburi ya watu ambao walimalizwa na ndugu zao. Imebadilika na ikakuwa makaburi ya watu ambao wamemalizwa na dada zao. Biblia inasema amelaaniwa mtu yule ambaye anamtegemea ndugu zake.
Aha.
Amelaaniwa mtu ambaye ameweka matumaini yake kwa mtu. Ati unakaa hivi unasema huyu hawezi kuwa na shida na mimi, huyu ni wa boma ya kwetu, hana problem. Huyo mtu amelaaniwa. Amen.
Amen.
Inua mkono wako sema, Jesus, deliver me from family witches.
Jesus, deliver me from family witches.
Nifungue siku ya leo kutoka kwa wachawi wa kifamilia.
Nifungue siku ya leo kutoka kwa wachawi wa kifamilia.
Amen.
Amen.
Kitabu cha Genesis 37 Verse 18 to 20, Biblia inasema ya kwamba when Joseph's brother saw him coming, they recognized him in the distance. As he approached, they made plans to kill him.
Kitabu cha Mwanzo 37 mstari wa 18.
Inasemaje?
Ndugu zake walipomwona akiwa mbali,
Ndugu zake, these are real brothers, people from the same family. Ndugu watoka nitoke. Walipomuona akiwa mbali,
kabla hajafikia, wakapanga shauri baya la kumuua.
kabla hajafikia, wakapanga njama ya kumuua. Amen.
Amen.
Hawa ni ndugu wa familia, hawa ni dada wa familia, hawa ni watu wa familia.
Aha. Aha.
Walipomuona hakija, na Biblia imeongea sana kuhusu uovu wa kifamilia sehemu nyingi sana, ndio ufunguke macho.
Ah. Aha. Aha.
Wacha nikuambie, kama utaamini watu dunia hii, jiamini wewe na uamini Mungu.
Aha. Ah.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen. Yeremia kifungu cha 9 mstari wa 4.
Yeremia kifungu cha 9 mstari wa 4.
Jihadhari na rafiki zako.
Jihadhari na rafiki zako.
Usiamini ndugu zako.
Usiamini ndugu yako, usiamini dada yako.
Kwa kuwa kila ndugu ni mdanganyifu
Katika kila ndugu ni mdanganyifu.
na kila rafiki ni msengenyaji.
Ninakuombea kwa jina la Yesu.
Aha.
Katika hii sehemu ya maisha unaishi, chora mstari.
Oh yes. Amen.
Eka numa bikae bando. Chora mstari.
Aha.
Ujue kutoka hapo na kufika hapa.
Oh yes.
Unaamini Mungu na wewe peke yako.
Aha.
Watu wakae pale kusonga hivi, utakuwa salama katika hii maisha.
Aha. Aha.
Inua mikono yako, sema mchawi wa kifamilia na ukamatwe siku ya leo.
Mchawi wa kifamilia na ukamatwe siku ya leo.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Ndugu zake walipomuona hakija, wakapanga njama. Can you imagine? You are in a family of 5 people and 4 are planning against one from the same same family. 4 in that family. Hey. Amen.
Amen.
Kuna mstari na utanitafutia mahali Yesu anasema ya kwamba sikuleta amani duniani, nilikuja kuwatenganisha. Amen.
Amen.
Nilikuja kutenganisha ndugu na ndugu. Nilikuja kutenganisha baba na mtoto wake.
Mathayo 10 mstari wa 34.
Mimi hiyo sikuandika, wacha uisikie. Aha.
Usidhani ya kwamba nimekuja kuleta amani.
Hii ni maneno ya Yesu anaongea. Anasema msidhani ya kwamba mimi nilikuja kuleta amani. Aha.
Sikuja kuleta amani
Mimi si kuleta amani.
bali upanga.
Mimi nilikuja kuleta upanga.
Kwa maana nimekuja kumfitini
Maana nimekuja kufitini.
mtu na babaye.
Hai. Hey.
Amen.
Ngusa jirani yako mwambie hiyo imekuwa moto leo.
Hiyo imekuwa moto.
Huyu ni Yesu anaongea. Wangapi wameokolewa na Jesus? Inua mkono wako juu. Wangapi wanasema Jesus is my master, Jesus is my Lord, Jesus is my everything? Now listen to the word of Jesus to you. Anasema ya kwamba msidhani nilikuja kuleta amani. Maana kile kinatendeka kwenu, ukifunguliwa macho ukione, hautaifurahia.
Aha.
Msidhani ya kwamba nilikuja kuleta amani. Aha.
Sikuja kuleta amani
Mimi sikuja kuleta amani, bali upanga.
bali upanga. Kwa maana nimekuja kumfitini mtu na babaye,
Maana nimekuja kufitini mtu na baba yake, binti na mama yake, mkwe na mama mkwe wake.
binti na mamaye, mkwe na mama mkwe wake. Na adui za mtu
Maana maadui za mtu
watakuwa ni wale watu wa nyumbani mwake.
watakuwa ni wale watu wa nyumba yake.
Oh yes.
Aya.
Ah.
Anasema nimeleta upanga.
Aha.
Atakufungua macho ujue familia ya kwenu.
Aha. Aha.
Atakufungua macho uone mahali umetoka.
Aha. Aha.
Na ndio maana ni rahisi sana kusaidiwa na mtu asiyekujua kuliko mtu wa boma ya kwenu.
Aha. Aha. Aha.
Ni rahisi sana kuinuliwa na mtu mmepatana hapa Nairobi kuliko mtu mmezaliwa mahali pamoja.
Aha. Aha. Aha.
Maana Yesu Kristo akikufungua macho utaona kile kinakukula hakiko mbali na wewe, kiko nguoni mwako.
Aha. Oh yes. Amen. Aha. Hey.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Mika kifungu cha 7
Mika kifungu cha 7 mstari wa 5.
mstari wa 5. Usitumaini jirani yako,
Msimtumaini jirani yako,
usiweke matumaini kwa rafiki,
usiweke matumaini kwa rafiki,
hata kwa yule alalaye kifuani mwako.
hata kwa yule analala kifuani mwako. Amen.
Amen.
Maadui wa mtu ni wa ile boma mnatoka pamoja. Amen.
Amen.
Tingiza mtu mwambie kwetu nyumbani, kama ni kuokoka mtaokoka.
Kwetu nyumbani, kama ni kuokoka utaokoka, kuokoka utaokoka.
Kuokoka mtaokoka. Kama ni kufuata Yesu, sisi wote tutafuata Yesu.
Kama ni kufuata Yesu, sisi wote tutafuata Yesu.
Lakini yeyote ndani ya familia yetu anafuata shetani ndio atumalize.
Lakini yeyote ndani ya familia yetu anafuata shetani, ndiye atumalize.
Leo upanga wa Yesu umeachiliwa.
Leo upanga wa Yesu umeachiliwa. Mstari wa 6.
Sijui kama unajua kazi ya upanga ni nini. Kazi ya upanga ni nini? Upanga kazi yake ni nini?
Kukata.
Kuchinja, si ndio? Na Yesu anasema sikuleta amani, nilileta upanga. Amen.
Amen.
Goliathi wa kwenu anaenda chini leo.
Aha.
Nasema anaenda chini leo.
Amen.
Let me tell you about witchcraft. Can I teach you a bit about witchcraft?
Yes.
Can I teach you about witchcraft?
Yes.
Hakuna mchawi dunia hii.
Aha.
Hawe ni wa Amerika, hawe ni wa Ethiopia, hawe ni wa Nairobi, anaweza akakuroga pasipo na kutumia mtu wa kwenu nyumbani.
Aha. Aha. Oh yes.
Amen.
Amen.
Hakuna mchawi hata moja hivi. Hakuna hata mchawi mmoja anaweza roga mtu pasipo na kusaidiwa na mtu wa kwenu.
Aha. Aha.
Na ndio maana watu huwa wanaenda kwa mundu mwe. Do you know watu wanaenda kwa mganga kufanya nini? Kuna tofauti ya mganga na mchawi.
Aha.
Amen.
Amen.
Hao watu ni wawili. Sawa sawa.
Yes.
Mchawi si mganga. Tunaenda pamoja.
Yes.
Watu wanaendaga kwa mganga kutafuta hekima ya kichawi.
Aha.
Nataka kuroga huyu ndugu, lakini sijui nitamroga kivipi. So mganga atafanya uchunguzi wake. Either ataconnect na ndugu yako, ataconnect na hango yako.
Aha. Aha.
Na sio lazima wakutane vile tumekutana hapa.
Aha.
Wanatumia frequency za kiuchawi.
Aha.
Vile unapigianga mtu simu, wao wanaweza kupigia.
Aha.
Oh, are you here somebody?
Yes.
Amen.
Amen.
Hakuna mchawi anaweza roga wewe pasipo na kujua kwenu.
Aha. Aha.
Lazima afanye uchunguzi wa kwenu, ajue laana za kwenu ziko namna gani, nyinyi mlilaaniwa kivipi, madhabahu ya kwenu yanasemaje.
Oh yes. Aha. Aha. Aha.
Yeye anakuja kutia nguvu hiyo, anakuja kutia nguvu hiyo.
Oh yes. Aha.
Maybe ulikuwa umepigana, umeoa ama umeolewa, alafu kwenu kuna laana ya msioe ama muoe mabibi watano.
Aha. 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 Aha.
Mchawi wa nje atafanya connection na kwenu, atachukua ango yako ki frequency ya kiuchawi, ataambiwa ya kwamba kwa huyu brother hawastahili kuwa na bibi moja.
Aha. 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 Oh yes. Aha.
So yeye atainua madhabahu ya kuharibu hii ndoa uko nayo, ndio uoe mke wa pili, maana ametumia information ya kwenu.
Aha. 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 Aha.
Nimetumwa na Bwana nitangaze, anayetumia mchawi kutoka kwenu nyumbani kwa ajili ya kufuruga maisha yako, tunamkamata leo, tunamkamata leo, tunamkamata leo.
Oh yes. Aha. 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 Amen.
Nasema tunamkamata leo.
Amen.
Mchawi wa kwenu anayopatia wengine information kuhusu maisha yako ananaswa leo.
Aha. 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 Aha.
Amen.
Ezekieli 21 mstari wa 11.
Sikia, sikia, sikia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hiyo ndio unaonanga kwenu nyumbani. Si wewe umeokoka, si ndio? Unakuta maybe wale tumetoka kule Sharks, kuna kafamilia kamoja unakajua 100% nika uchawi, si ndio?
Yes.
Kule kwa boma kule ushago, si ndio?
Yes.
Alafu unaona mtu mmoja wa hapo kwenu ni rafiki wa hiyo kafamilia. Sasa unashindwa wanaingia ni yani melikani la pano this family, amen.
Amen.
Yani are you understand what I'm talking about?
Yes.
Unaona kafamilia mnajua ni adui yako kabisa.
Aha.
Hata mtu unajua we ni adui yako.
Ah.
Alafu unaona mtu wa familia ya kwenu ako rafiki, ako na urafiki na yeye na ni adui yako, na huyu mmezaliwa pamoja, alafu ako Can I talk to somebody?
Aha. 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 Oh yes.
Rafiki wa adui yako ni adui yako namba moja.
Aha. Amen.
Nasema rafiki wa adui yako ni adui yako namba.
Aha. Oh yes. Moja.
Siku ile utaona uko na rafiki na mtu na kuna mwingine ni adui, na huyu rafiki yako ni rafiki yake.
Aha. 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 Aha.
Hiyo ni kumaanisha ya kwamba huyu rafiki yako ndio anatumia information, anapatia adui yako, ndio adui yako akuroge.
Aha. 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 Aha.
Adui wa rafiki yako, huyo rafiki yako pia na yeye ni adui.
Aha. Oh yes. Aha. Aha.
Sielewi kama unanielewa.
Yes.
Ati kuna mtu amuongeleshanangi hapa na kuna mwingine rafiki yako, alafu yeye anaongeanga na yule msiongeleshana.
Aha. Aha. Aha.
Huyu unamuita rafiki ndio anatumwa na huyu mwingine.
Aha.
Ay, ay, ay.
Aha.
Amen.
Amen.
Na hiyo ndio unaona ni makosa kuwa na marafiki ambao ni maadui wa Mungu.
Aha.
Ukifanya rafiki na mtu ambao ni adui ya Mungu, wakati Mungu anapiga huyo adui, atapiga wewe.
Aha.
Tunaenda pamoja?
Yes.
Mtu asiyejua Mungu, hataki Mungu, aendi kanisani, aombi, and then that is your best friend. Yeye ni adui ya Mungu.
Aha.
Wewe ni rafiki ya Mungu.
Aha.
Lakini kuna mahali mnashikana. Wakati Mungu atakuwa anapiga ule adui, atapiga wewe.
Aha. Oh yes.
Amen.
Amen.
Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, mchawi wa kifamilia ashikwe mateka.
Bwana Yesu, mchawi wa kifamilia ashikwe mateka.
Watu ni wanafiki sana. Watu wadanganyifu sana. Amen.
Amen.
Now let me tell you, can I help you my good people?
Yes.
Siku ile utaona uko na rafiki na huyu brother is a real friend, na ujue kuna adui yake.
Aha.
Kama unataka urafiki wake, avoid maadui zake.
Aha. Aha. Amen.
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 Avoid nini? Maadui zake. Siku ile utaona uko na rafiki na umeamua kukaa na huyu rafiki vizuri, avoid maadui zake.
Aha. Aha.
Amen.
Amen.
Watu ni wanafiki. Unakuta ya kwamba umeoa na kuna watu yani amusikizanangi kabisa, alafu mke wako ni rafiki yao. Hai. Amen.
Amen.
Umeolewa wewe, kuna watu amuongeangi, alafu mkikutana wao, the husband anawacha mkiongea, wakiongea. Inua mkono wako, sema Bwana Yesu, kuanzia leo nifungue macho nione maadui.
Bwana Yesu, kuanzia leo nifungue macho nione maadui.
Amen.
Amen.
Never become a friend of the enemy of your friend.
Amen.
Usiwahi fanyika rafiki wa adui ya rafiki yako.
Aha.
Amen.
Amen.
Inua mkono wako, sema hiyo nimepokea hiyo.
Hiyo nimepokea hiyo.
Hiyo nimepokea hiyo.
Hiyo nimepokea hiyo.
Amen.
Amen.
Alafu mnapigwa kapicha. Unajua tupendani na huyo mtu na wewe ni rafiki yangu. Alafu mnapigwa picha na yeye, alafu mnaweka Facebook. Alafu unaandika hapo juu, mewite kesongoli. Amen.
Amen.
Mewite jao.
Kisungoli.
Hey. Ninakuombea kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Usifanyike mchawi.
Aha.
Usifanyike nini?
Mchawi.
Amen.
Amen.
Sema adui wa maisha yangu kutoka familia ya kwetu, mahali umejificha, shikwa na moto, kamatwa na moto.
Adui wa maisha yangu kutoka familia yako, mahali imejificha, shikwa na moto, kamatwa na moto.
Amen.
Amen.
Inasemaje? Aha.
Ezekieli 21 mstari wa 9.
Ezekieli 21 na ni mstari wa 9.
Mwanadamu, tabiri na useme, ili ndilo Bwana asemalo,
Mwanadamu, tabiri na useme, ili ndilo Bwana anaposema,
upanga, upanga
upanga upanga.
ulionolewa na kusuguliwa kwa ajili ya mauaji, umesuguliwa ili ung'ae kama umeme wa radi.
Aha. Endelea. Aha. Aha. Endelea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sema upanga unaong'ara kama umeme wa radi utembee familia ya kwetu.
Upanga unaong'aa kama umeme wa radi utembee familia ya kwetu.
Amen.
Amen.
Maadui wa boma ya kwenu ni akina nani? Hawa ni watu ambao Wanabeba uovu ndani ya mioyo yao. These are people who are carrying wickedness in their hearts. But they happen to be your family member. But in their heart there is wickedness. Wakati Mungu alimwangalia Kaini, alimuuliza kwa nini umekubali uovu ukakutawala? Kuna watu wanatawaliwa na uovu. Na nisikize vizuri, mtu akitawaliwa na uovu ajuangi wewe ni ndugu yake ama wewe si ndugu yake. Amen.
Amen.
Uovu ni uovu. Mtu akifanyika mchawi, hakuna mtu hawezi roga. Anaweza akaroga mama yake. Mimi nimeombea watu wameroga wazazi wao. Amen.
Amen.
Mimi nimeombea nao wazazi ambao wameroga watoto wao. Amen.
Amen.
So wakati mtu anatawaliwa na uovu ndani ya moyo wake, ajuangi nani ni nani.
Uh-huh.
Mtu akimaliza kuingia kitengo kinaitwa wicked ama wickedness. Wickedness haitambuangi nani ni nani. Amen.
Amen.
So hawa ni watu wa kifamilia lakini wanatawaliwa na uovu.
Uh-huh.
Amen.
Amen.
Wewe tangu uzaliwe hujawahi sikia familia mtu amechinja mtu wa kwao upanga hivi akaua baba yake? Hujawahi sikia hiyo? Hujawahi sikia mtu ameua mama yake? Hujawahi sikia ndugu amekatakata ndugu yake? Ukitawaliwa na uovu, mtu akitawaliwa na uovu, hata akiwa kanisani haonangi pastor.
Uh-huh.
Amen.
Amen.
Uwe wewe ni husband yake ajui kama uovu ni uovu.
Uh-huh.
Amen. Na nakuombea kwa jina la Yesu.
Amen. Aha.
Na Mungu akufungue macho.
Aha.
Uanze kujua watu wametawaliwa na uovu.
Aha.
Uanze kujua watu ambao wanabeba uovu ndani ya mioyo yao.
Oh yes. Amen. Amen.
So wachawi wa kifamilia ni watu ambao wametawaliwa na uovu. Mnasema twende tukaombe kwetu nyumbani. Wako tu hapo na wanaendaka kanisa lakini hawataki maombi yako. Amen.
Amen.
Mnasema tunaenda kuomba nyumbani, na mkifika kwa nyumba wao wanatoka wanaenda. Unabaki hapo ukiomba peke yako. Tunataka kuleta Apostle Meshack. Tumeona akona neema ndio apate kubarikisha hii nyumba. Kubarikisha tu hivi. Alafu hawezi wakakuja.
Uh-huh.
Amen.
Amen.
Lakini ikuwa ni wakati maybe wako story tu, wako tu hapo.
Uh-huh.
Amen.
Amen.
Wanaitwa watu wametawaliwa na uovu. Na kuombea kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Mungu akufungue macho.
Amen.
Uone watu wametawaliwa na uovu.
Amen.
Watu wametawaliwa na uovu hawapendi mambo ya Mungu.
Aha.
Hawapendi mambo ya ukweli.
Aha.
Nimetumwa na Bwana nikutangazie.
Oh yes.
Aliyetawaliwa na uovu kinyume na maisha yako anaenda kukamatwa.
Aha. Oh yes. Amen.
Sema amen.
Amen.
Number 2, wachawi wa kifamilia ni watu ambao wana sura mbili. Sura moja ni sura ya kukupenda. Amen.
Amen.
Na sura ya pili ni sura ya kukumaliza. Wanakaa kama chameleon. Unaweza ukawapata wanakaa green, unaweza kuwapata wanakaa mchanga. Wanajua kujigeuza. Amen. There are people in the family who can portray two images before you.
Amen. Uh-huh.
When they are with you, they are talking development. Tutasaidia mama namna gani? Tutasaidia baba namna gani? Na hata wakiongea unaweza sikia ni kama wao ndio wanataka kumsaidia sana.
Uh-huh.
Pasipo na kujua wao ndio wanatoa mama kafara.
Uh-huh.
Amen.
Amen.
Tutasaidia mzee namna gani?
Uh-huh.
Kila mtu awe akichanga pesa fulani fulani. Wewe unalemewa kutoa na hujui kwa nini unalemewa. Kwa sababu wao wamefunga pesa yako.
Uh-huh. Uh.
Amen.
Amen.
Nimetumwa na Bwana nikutangazie.
Oh yes.
Mchawi wa kifamilia anayebeba sura mbili utaenda kumuona leo.
Aha. Aha. Amen.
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 Wakati mmekaa kwa family gathering, wao ndio wako na zile point kali kali za kusaidia jamii, za kusaidia family.
Uh-huh. Uh-huh.
Amen.
Amen.
Utasikia wakisema si tununue plot hapa, tujenge ndio familia yetu iwe ikipata mapato hapa.
Uh-huh.
Mkitoka hapo wanatawanya nyinyi, wanatawanya pesa yenu kabisa.
Uh-huh.
Amen.
Amen.
They portray, they have two images.
Uh-huh.
Amen.
Amen.
So if you are not spiritual, you cannot understand them.
Oh yes.
Because in one way, they sound to be very positive people.
Uh-huh.
Wanaongea ni kama watu ambao wanataka maendeleo.
Uh-huh.
Lakini mkitoka hapo, wanafunga wewe, wanafunga jamii yote.
Oh yes. Uh-huh.
Amen.
Amen.
Wacha nikuambie, mshale wa kutoka ndani ni hatari kuliko mshale wa kutoka nje.
Amen.
Na maadui wa kifamilia huwa wanapiga mshale wakiwa ndani.
Aha. Aha.
Wanaitwa inside enemy.
Aha.
Outside enemy cannot defeat you unless an inside enemy has already created a war between you and him.
Ah. Oh yes. Aha. Oh yes.
I prophesy. I say I prophesy.
Prophesy.
Maadui wa kwenu nyumbani, ukitoka hapa utafunguliwa macho, utawaona.
Aha. Aha. Amen. Amen.
Sema fire.
Fire.
Amen. Glory to God.
Amen.
Hebu nyanyua mikono yako hivi. Sema Bwana Yesu, mchawi wa familia ile nimetoka aingiwe na wazimu.
Mchawi wa familia ile nimetoka aingiwe na wazimu.
Unajua unafikiria ibada hii ni ya mchezo. Amen.
Amen.
Lakini tukitoka hapa utasikia kama mtu kwa kwenu.
Aha. Aha.
Mimi sisemi jirani yako, mimi nasema mtu wa kwenu.
Aha. Aha.
Utasikia kama mtu kwa kwenu kamelala na akakuamuka tena.
Aha. Oh yes.
Sababu kuna moto unatembea kwenu nyumbani.
Aha.
Sema fire.
Fire.
Amen. I say amen.
Amen.
I say amen.
Amen. Amen.
Inua mkono wako juu, sema kila mchawi wa kifamilia akamatwe na moto.
Kila mchawi wa kifamilia akamatwe na moto.
Amen.
Amen.
Mahadui wa kifamilia ya kwenu ni watu ambao wana uwezo wa kuinua madhabahu ya shetani na yana affect maisha yako pasipo na kujua. Amen.
Amen.
Wacha utaona leo tukiomba, utaona watu walitumia ndugu zao pesa na wakainua madhabahu. Amen.
Amen.
Nimeombea mamia na mamia ya watu. Unakuta mtu ulikuwa unatumia ango yako pesa, unatumia shosho yako pesa, unatumia ndugu yako pesa, kumbe ile pesa vile ulimtumia tu hivi, ameitumia kwenda kufanya uchawi kinyume na wewe. Kuna watu wakienda kwa mganga hawapeleki vitu vyao, anakupigia simu anakuambia ni mgonjwa, na ni kweli anaweza kuwa mgonjwa. Amen. Lakini ile pesa yako unamtumia, anaenda kuinua madhabahu. Kwa sababu gani? Sababu wewe na yeye mnabeba damu moja.
Aha.
Amen.
Amen.
You and him or you and her, you carry the same blood.
Aha.
So wakati wanaenda kwa madhabahu, madhabahu haijui sura, inajua damu.
Aha. Aha. Oh yes.
Madhabahu inajua sacrifice.
Aha.
Oh, are you here somebody?
Yes.
Unapokuja kwa hii madhabahu ya Mungu, haijuangi vile unakaa, inajuanga sacrifice.
Aha. Aha.
Hata madhabahu za uganga, madhabahu za uchawi zinajua sacrifice.
Ah. Aha.
Amen.
Amen.
Na kwa sababu hiyo sacrifice imeletwa na mtu ako na damu kama yako, anapowekelea ile dhabihu pale, unakuta ya kwamba mashetani yanatoka kwa hiyo madhabahu yanakuja kwa kazi yako. Mashetani yanatoka kwa hiyo madhabahu yanakuja kwa watoto wako, because you carry the same blood and they can access your money easily.
Aha. Oh yes.
They can access your photo easily.
Aha.
They can access something from you easily.
Aha.
Wacha nikuulize swali.
Mm.
Nani huyu anaweza kuchukua nguo yako bedroom kama sio mtu wa nyumbani?
Aha.
Nani huyu? Amen.
Amen.
Nani huyu anaweza chukua picha kutoka kwako nyumbani? Nani huyu anaweza chukua socks moja kutoka kwako nyumbani kama sio mtu wa kifamilia? Inua mkono wako, sema watu wa kifamilia wanaotoa ibada kinyume na maisha yangu wakamatwe, wachomeke, wakamatwe, wahangaike.
Watu wa kifamilia wanaotoa ibada kinyume na maisha yao wakamatwe, wachomeke, wahangaike.
Sema fire.
Fire.
Amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Kitabu cha Judges 15 verse 11 to 13. Alafu tunaingia katika maombi siku ya leo. Mimi nataka tuingie kwenu nyumbani, tukamate mchawi wa kifamilia, tukamate mrogi wa kifamilia.
Amen. Amen.
Barikiwa sana Gladys Kimandi, nimeona sadaka yako katika hii madhabahu. Mbingu sikubariki, sikutende wema. Simon Mwendwa, sadaka yako pia imefika kwa hii madhabahu na kubariki kwa jina la Yesu. Na achilia upako na nguvu za Roho Mtakatifu katika maisha yako. Barikiwa sana Meshack Mutuko, sadaka yako imefika kwa hii madhabahu. Ninaachilia anointing na upako juu ya maisha yako. Mchawi wa kifamilia akamatwe kwa jina la Yesu. James Joroge, nakubariki kwa jina la Yesu, sadaka yako nimeiona. Mbingu sikubariki, sikuguze na njia isiyo ya kawaida. Rose Nyamai na Faith Kisingo, nakubariki kwa jina la Yesu, ukaona neema. Mafuta hii ihudumie moyo wako kwa jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Mimi kabla hajasoma hapo, kuna miaka nilikuwa high school. Amen.
Amen.
Nilipokuwa high school, kuna familia moja One family ambao walikuwa ni waganga. Amen. Na hawako hata ni waganga wa karibu. Hawako ni waganga wa karibu. Walikuwa ni waganga wa mbali, lakini unaona mkiwa high school. Mkiwa high school unakuta watoto wanatoka mbali, wanatoka mbali. Even though ilikuwa ni shule tu ya karibu.
Aha.
Amen.
Amen.
So me I was, hakuna kitu nilikuwa nashika shuleni. Nikiingia form 1, I used to be number 1, number 2, number 3. Ikienda sana number 10. Naongea kuhusu mchawi wa kifamilia. Amen. I used to be, hata nikitoka primary school, I used to be 1, 2, 3 hapo.
Amen.
Nilipoingia form 1, hiyo secondary school, form 1 ilikuwa sawa, but form 2 ika overturn. I used to stay in form 2. From number 1, number 2, number 3, number 4, number 5. I went to the last number. Can you imagine as a student? Juzi ulikuwa unasoma number 1. Then next year unasoma the last one. Number last. Na unajua shule ni zinakuanga mkifunga shule ama mkifungua, wale wame number 1, number 2, every class number 3 wanasomwa. Na wale wa mwisho pia wanasoma, waaibike. Amen. Ndio wajitie nguvu.
Amen.
So I used to be red. Ama nilikuwa hapo hata kama sijasoma, maybe niko number 4, number 5. After 1 year it overturned. I went to number last. Amen.
Amen.
I tried to pray. Now of course hatukuwa tunajua mambo ya household wickedness. Nilijaribu kama mtu ama mwanafunzi na ikakataa. So tulikuwa tunakaa siku moja, mtoto ametoka kwa mganga. Akakuja akaniambia, you know what? Vitabu vyako vya form 1 vyote viko kwetu. Nikamuuliza, silifikaje kwenu? Unaona ule brother yako anaitwa so and so ndio alilete. My own brother, my real brother. My own brother, real brother. Amen.
Amen.
Na zile vitabu baadaye zililetwa. Amen.
Amen.
Nilimwambia I want to prove, bring one. And I can tell you, nilikuwa hiyo vitabu vyote zile zilikuwa zimechukuliwa. Nilikuwa napata zero, a really zero. Amen. Can I prophesy to somebody?
Amen. Prophesy.
Ndugu yako, dada yako anayetumika kufanya uchawi, ukisema fire mara 7 anakamatwa.
Aha. Aha. Oh yes. Aha. Fire.
Hiyo ni ya kwanza.
Fire.
Na ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba.
Fire. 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 Fire.
Amen. Fanya hivi, fanya mkono hivi. Sema kuanzia leo nitakuwa naangalia watu hivi na waamini nusu na nusu ingine siamini.
Kuanzia leo takuwa naangalia watu hivi, waamini nusu na nusu ingine siamini.
Nitakuwa naangalia ndugu zangu hivi, pande moja naamini, pande ingine siamini.
Pande moja naamini, pande ingine siamini.
Haleluya.
Amen.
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 Mpaka wa leo mimi naangalianga watu hivi, pande moja, pande ingine siamini wewe. Hii ingine naamini, lakini ingine kuna kakitu kaliwachwa ndani yangu tangu siku hiyo. Amen.
Amen.
Kuna kakitu kanafanya na suspect watu.
Ah.
Nilipojua ya kwamba inaweza ikafika hapo.
Aha.
Inaweza ikafika hapo.
Aha.
Amen.
Amen.
Are you here somebody?
Yes.
I'm here to prophesy. Something is happening over your life.
Amen.
Mchawi wa kwenu nyumbani kilipuke siku ya leo.
Aha. Aha.
Nasema kilipuke.
Amen.
Kilipuke.
Amen.
Kilipuke siku ya leo.
Amen.
Sema mchawi wa kwetu nyumbani, fire.
Mchawi wa kwetu nyumbani. Fire.
Amen.
Amen.
We have witches in our family, and if we are not going to handle them, I can tell you they can kill you, they can stop you, they can frustrate you, they can end your business. Wanaweza akamaliza vitu vyako. Wakimalizana wao wanaingililia watoto. Wewe unashindia kusema ni jirani yako, unaendelea kusema ni anti yako, unaendelea, I mean, ni mtu wa mbali, kumbe ni anti yako, ni mtu wa kifamilia. And listen to me, nimefanya deliverance na sio sana, amen, lakini nimefanya deliverance tu kiasi.
Amen. Aha.
So mtu naweza nikasaidia mtu, amen.
Amen.
Deliverance ile nimefanya mama kwa hii madhabahu na zile madhabahu zote nimeenda, iwe nimealikwa mahali, iwe nimeenda wapi, iwe nimehubiri wapi, 90% ya hizo deliverance ni wachawi wa kifamilia.
Ah. Aha.
Amen.
Amen.
Hata wewe sikizanga, watu wote wanakombolewa hapa, 90% ya hizo vitu, andi yake, Ango yake, ndugu yake, mama yake, baba yake. Amen.
Amen.
Ninakuombea kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Wewe ambao umefika kwa hii madhabahu, mchawi wa kwenu hakuoni.
Aha. Amen.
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 Inasemaje Judges 11 verse 1 to 7?
Waamuzi 11 mstari wa kwanza hadi wa 7.
Aha.
Basi Jefta Gileadi alikuwa mtu shujaa.
Aha. Aha.
Baba yake alikuwa Gileadi, naye mama yake alikuwa kahaba.
Aha. Endelea.
Mke wa Gileadi akamzalia wana wengine, nao watoto wao walipokuwa wakamfukuza Jefta na kumwambia, wewe huwezi kupata urithi katika jamaa yetu kwa sababu wewe ni mwana wa mwanamke mwingine.
Aha. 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 Endelea.
Basi Jefta akawakimbia ndugu zake, kaenda kuishi katika nchi ya Tobu, mahali ambako watu waasi walijiunga naye na kumfuata.
Aha. Aha. Endelea. Aha. Aha. Endelea. Endelea.
Baada ya muda, Waamoni wakafanya vita na Israeli.
Aha. Aha.
Viongozi wa Gileadi wakaenda kumchukua Jefta na katika nchi ya Tobu wakamwambia Jefta, uwe jemedari wetu ili tuweze kupigana na Waamoni.
Aha. Aha. Endelea. Aha. Aha. Endelea. Endelea.
Jefta akawaambia,
Jefta akawauliza, je,
je, hamkunichukia mimi
nyinyi ndio mlinifukuza kwenu nyumbani?
na kunifukuza katika nyumba ya baba yangu?
Aha.
Kwa nini mwanijia sasa wakati mna matatizo?
Kwa nini mnanikujia mimi? Nataka nitabirie mtu leo.
Aha.
Hao wachawi wa kwenu wanakupiga, Mungu atakugeuza.
Oh yes. Amen.
Wewe ndio utakuwa mbarikiwa kwa hiyo nyumba.
Amen.
Wewe ndio utabeba bendera.
Amen.
Hao watu wa kwenu wanakuroga.
Aha.
Huyo ango anakuroga.
Aha.
Huyo andia anakuroga.
Aha.
Mungu abadilishe mahesabu leo.
Amen.
Uinuliwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Maandiko inasema kijana huyu anaitwa Jefta. Katika boma ya kwao walikuwa wamezaliwa wengi. Lakini siku moja tu hivi ndugu zake wakashikana mikono. Si ajabu kuona watu wa kwenu nyumbani. Yaani watu wa kwenu, wewe huwezi amini, lakini si ajabu kuona watu wa kwenu including wazazi wako ndani wanashikana mikono kinyume na wewe. Unakuta mama, am I talking reality here?
Yes.
Or you people, you are not here? Am I talking things that you have seen with your eyes?
We hear. Yes.
Sio ajabu kuona baba anashikana na ndugu yako waongee kinyume na wewe.
Aha.
Si ajabu kuona mama anashikana na baba na watoto wale wengine wote wako kinyume na wewe.
Aha. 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 Aha.
Have you seen those things?
Oh yes.
Inaitwa uchawi wa kifamilia.
Aha.
Mpaka unashindwa, nilikuwa nazaliwa hapa nifanye nini?
Aha.
Kama baba na mama na watoto wale wengine wanaungana pamoja, kazi yao ni kunitusi, kusema sifai.
Oh yes. Aha. Aha. Oh yes. Aha. Aha.
Nimetumwa na Bwana nikutangazie, wewe ambao umeonewa, Bwana atakupa jina.
Tangaza. Aha. Amen.
Bwana atakupa jina.
Amen.
Bwana atakupa jina.
Amen.
Kijana huyu anaitwa Jefta. Jefta. Kijana huyu anaitwa Jefta, amezaliwa katika familia iko na watu wengine wengi.
Aha.
Siku moja wakaungana, akasema kwamba we don't want you here, we are going to drive you out of this place.
Aha.
Hatukutaki. Nimweki hata nimewakosea na nini? Toka hapa. Na hakuna kitu cha familia hii utapata. Enda kabisa. Amen.
Amen.
Maandiko inasema akaenda kukaa mahali wale watu ambao wametoroshwa kwao huwa wanakaa kama children's home, ama mahali ambapo wale watu wako pale ni wale watu hawana makao.
Aha.
Siku moja wale watu walimfukuza kwao, kukaja vita, wakapigwa, wakapigwa, wakapigwa.
Aha. Aha.
Wakakumbuka Jefta, wakamwendea Jefta, wakamwambia Jefta, tunaomba ukuje utusaidie vita.
Aha. Ah. Oh yes.
Jefta akawauliza, si ni nyinyi mlinifukuza kwa baba yangu?
Ah. Aha.
Ah!
Hallelujah.
Amen. Si ni nyinyi mlinikataa mkasema siwezi kupata urithi kwa baba yangu, mkanitoa kwa familia.
Amen. Aha. Aha.
I want to prophesy to somebody. Maana kuna mtu ako hapa ndio naongea na yeye.
Aha.
Umekataliwa kwenu mpaka unaulizanga niliwafanyia nini?
Aha.
Unasumbuliwa na ndugu zako mpaka unauliza uliwafanyia nini?
Aha.
Unahangaishwa na dada zako, wanakusema vile wanataka.
Aha. Aha.
Miezi 7 kuanzia siku ya leo, Bwana atakupa jina.
Oh yes. Amen.
Bwana atakupa pesa.
Amen.
Bwana atakupa mali.
Amen.
Bwana atakupa magari.
Aha.
Bwana atakupa baraka.
Amen.
Pokea.
I receive. Amen.
Tumejaa katika familia ambazo ziko na uchawi na urogi wa hali ya juu sana.
Aha.
Unakuta ya kwamba they can gang up together to stop you.
Aha. Aha.
Gang up together.
Aha.
Amen.
Amen.
Unaona wale wengine walisomeshwa na wewe hukusomeshwa, na pesa ilikuweko tu, mbuzi zilikuweko tu, kondoo zilikuweko tu, mashamba ilikuweko tu.
Aha. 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 Ah.
Unashindwa mwingine zilitoka wapi pesa za kumpeleka college.
Aha. Aha.
Kuna uchawi unaendelea wa kifamilia, na nimetumwa na Bwana nikutangazie uchawi wa kifamilia unakwenda kuteketea, unakwenda kuangamia.
Aha. Aha. Oh yes. Amen. Amen.
Kama unaamini sema haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Are you understanding what I'm talking about?
Yes.
I want to believe God as I pray today ya kwamba anayekusumbua katika familia ya kwenu, maana wanaosumbuana katika wanaokusumbua kutoka familia ya kwenu wanatumia madhabahu ya kifamilia. Amen.
Amen.
Mungu atusaidie na Mungu atupe neema.
Amen.
Mungu atusaidie na Mungu atupe neema.
Amen.
Mungu atusaidie na Mungu atupe neema.
Amen.
Nasema Mungu atusaidie na Mungu atupe neema.
Aha. Amen.
Mungu atusaidie na Mungu atupe nini?
Aha. Neema.
From the family where I come from, kuna some of my family members walikuwa wanakuja kwa church. And those were walikuwa ni familia ya mke ameolewa kwetu nyumbani. So walikuwa wanakuja, walikuwa wananipenda sana. Watoto wake, watoto wa my own brother, they used to come to church where I used to have church. So the husband was not coming. And me, I knew ya kwamba as long as their wife is here, even the husband is here.
Aha.
Amen.
Amen.
Unaona vile naona ukiwa hapa, hata kama husband yako hayuko hapa, huwa ninajua as long as your husband has allowed you to be here, is a member of this church.
Amen.
As I pray for you, huwa naombea mume wako.
Amen.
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 Wakakaa mwaka mmoja. Mwaka wa pili, brother akaleta vituko. Akaambia huyo mwanamke, utarudi kwenu nyumbani. Kikao kikawekwa kule ambako ule mwanamke amezaliwa. Wakaitwa wote. Baba ya msichana akaenda akamuuliza, sasa ni nini unataka kurudisha msichana wangu? Akasema, huyu mama nilimkataza asiende kanisa ya ndugu yangu. Can you imagine that? Nilimkataza na hiyo ndio ndoa itavunjikia hapo. Aamue mambo mawili. Atoke church na ndoa isimame, ama aende church na ndoa ivunjike. Amen. I'm telling you a true story. Me, when I did with the deliverance, I exposed the devil.
Amen.
I exposed what?
The devil.
I exposed that is my job.
Amen.
Deliverance is all about exposing the devil.
Amen.
Are you here, somebody?
Yes.
Na wakakuja wakaniambia kuanzia leo. Can you imagine washirika wako akikwambia hivyo? Na si washirika, they are people from your own family. Amen. Kuanzia leo hatutakuwa pamoja because tumeenda tukakalishwa kikao. Tukaambiwa hiyo kanisa, hata tulikuwa tunauliza ndugu yako, si ni ndugu yako? Tulikuwa tunauliza badala ya ufurahie tunaenda kanisa ya ndugu yako, your own brother. Sitaki. Either ndoa ivunjike ama mtoke hiyo church tukae pamoja. Finally walitoka. Amen.
Amen.
Can I prophesy to somebody?
Prophesy.
Adui.
Aha.
Adui wa nyumba yako.
Oh, yes.
Mungu atamweka chini.
Amen.
Na wewe Mungu atakuinua.
Aha.
Atakupa jina.
Amen.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Na wengine hapa mnadharauliwa kwenu kwa sababu hamuna pesa. Mungu awapatie pesa.
Amen.
Mungu awapatie pesa.
Amen.
Mungu awapatie pesa.
Amen.
Kukipangwa mkutano kwenu nyumbani, ingia na gari.
Aha. Amen.
Ayayayayayaya.
Amen.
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 Na sababu ile hamuna pesa ni kwa sababu mtu wa kwenu amekukamatia hiyo pesa. Ndio muombe msaada, ukuwe mateka wake.
Aha.
Raundi hatuwaombi kitu.
Amen.
Sielewi kama unanipata.
Yes.
Kuanzia leo Mungu ninayemtumikia akufanye usiwaombe kitu tena.
Aha. Oh yes. Amen.
Wanangojea simu yako uwaitisha 200 ya chakula.
Aha. Oh yes.
Mungu wangu atakupa 200,000.
Amen.
Because sababu ingine hauna nguvu juu ya wachawi wa nyumbani ni wakati wamekufinyilia, and you have nothing before them.
Aha. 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 Oh yes.
You have no voice before them.
Aha.
Hata wakati wanakutukana, hata wakati wanakusema, as long as atakusema na akupatie manguo yake, hauna nguvu juu yake.
Aha. Oh yes. Aha. Aha. Oh yes.
Mungu wangu anaweza akakusaidia.
Amen.
Tutaheshimiana. Tingiza mtu mwambie tuheshimiane.
Tuheshimiane.
Tingiza mtu mwambie sikuombi maji tena. Utakuta Mungu wangu amenikumbuka.
Utakuta Mungu wangu amenikumbuka. Amen.
Haleluya.
Amen.
Hakuna kitu wanafurahia kama kwenda mikutano ya kwetu nyumbani. Wakiingia naingia. Amen.
Amen.
Wakiingia nafanya nini? Naingia. Na sijaomba mtu fea, na sijaomba mtu mafuta. Huyo Mungu wangu apitie kwako leo.
Amen.
Kwa sababu wakati wanapochanga Krismasi, wanachanga mahunga ya kwenu nyumbani vile watakula, wewe hauna kitu. So ukifika kule wanakuroga zaidi. Na wao ndio wamekufungia pesa. Ninajua hii injili haitakufurahisha, lakini kuna mtu nimetumwa nifungue.
Amen.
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 Sijatumwa kufurahi, nimetumwa kufungua mtu.
Amen.
Sema mchawi wa kwetu, teketea na moto, chomeka kabisa.
Uchawi wa kwetu teketea na moto, chomeka kabisa.
Let me tell you, hapa umefika, Mungu wangu anaweza akakuinua.
Aha. Amen.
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 Sijasema tudharau watu wa kwetu, lakini pia sijasema watu wa kwetu waturoge.
Aha. Aha.
My statement is clear.
Oh yes.
We are not going to mock them.
Aha.
Lakini na wao wasituroge.
Amen. Aha.
Are you here somebody?
Yes.
Nimetumwa na Bwana nikutangazie kile kinakukula kutoka kwenu nyumbani, nitakitoa leo.
Aha. Aha. Oh yes. Amen.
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 Do you know in your family kuna people from your family ambao wamesoma na nyota yako na wewe hujui? Amen. On your own family watu wanapata kazi na nyota yako na wewe hujui. Amen. Wewe unashindia kuomba kila upati kazi, unazunguka hapa upati kazi, na ni yeye kwanza anakaa ni kama anakuunganisha kazi. Amen.
Amen.
Anakaa ni kama anafanya nini? Anakupigia simu anakuuliza hujawahi pata kazi? Wacha nikuulizie so and so. Yeye ndio anatumia nyota ya kazi yako. Bwana Yesu sasa.
Amen.
Kuna mjamaa mmoja wa kule kwetu nyumbani, alikuwa askari mkubwa wa jeshi. Anaandikisha watoto wa ndugu yake, wa dada yake. Kwanza ndugu yake walikuwa wanafanya jeshi pamoja, au ndugu yake wakafa. Watu wakauliza sasa hao wamekufa kwa nini? At the end of it akachukua watoto wake akaandikisha. Anachukua na kwa sababu yeye ndio mkubwa in the family. Anachukua let me tell you, kwenu nyumbani kusiinuliwe mtu mmoja, Mungu ainue watu wote.
Amen.
Whether ni kukilia andu kwito Ngai ukilia andu onthe.
Amen.
Maana mtu mmoja anainuka na nyota zenu.
Aha.
Amen.
Amen.
Huyo mjamaa alikuwa ndio kila kitu kwao nyumbani. Ako mkubwa wa jeshi. Watoto wa sista yake anaandikisha kazi, wa ndugu yake anaandikisha kazi. Wakiingia kazi, walikuwa wazuri. Wakiingia kazi wanalewa pombe, wanaingia kwa ulevi. Wanakunywa pombe mpaka wanawacha bunduki kwa stage. Anapigiwa simu anaambiwa, watu tutafuta. Anasema futa kama wameshindwa na kazi. Kumbe hii kufuta wanafutwa sio yao. Amechukua nyota yao, amejiongezea. Alikuwa mjamaa wa form 2. Alipanda na madaraka, akakuwa mtu mkubwa sana. Kumbe anatumia nyota za watoto wa ndugu zake na dada zake.
Aha.
Hao vijana wanahangaika nyumbani.
Aha.
Waliandikwa jeshi wakafutwa, wakaandikwa polisi wakafutwa.
Aha. Aha.
Community yote inajua nyinyi ndio hamjui kutunza kazi.
Aha.
Mlipatiwa kazi na ango yenu. Kumbe sio kupatiwa, walipatiwa. Alikuwa anataka nyota yao. Kila mmoja akivutwa anapandishwa, anakuwa kopro. Anachukua mwingine anaweka. Akikunywa pombe akivutwa anawekwa sergeant.
Aha.
Akitolewa mwingine anavutwa.
Aha.
Anakuwa meja, anakuwa sijui nani.
Aha. Aha.
Anayetumia nyota yako kwenu nyumbani, tunafuta yeye kazi leo.
Oh yes. Amen.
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 Tulikuwa tunakaa na pastor huyu, tulikuwa pastor anajua hiyo story. Tulikuwa tunakaa hao watu wakaje wa hiyo familia, hata hawajui nini kinawasumbua. Pastor, tuombee. Ndugu zangu amefutwa kazi. Huyu mwingine alikuwa na drive magari amefutwa. They were crying. Mmoja, I don't know whether you remember, alikuja akiwa mwenda wazimu. One alikuwa mwenda wazimu. You remember him? Alikuwa mwenda wazimu. Amewekwa na huyo huyo mzee. Nani wa familia? Amen. Tuliomba maombi, maombi ilikuwa kama ni mchezo. Lakini huyo mzee alienda.
Amen.
Tulimweka futi 6.
Amen.
Vile upigi makofi ni kama alikuwa ni ango yako. Amen.
Amen.
Nimetumwa na Bwana nikutangazie.
Aha.
Kama hawatawachana na wewe, tunawafanyia vile Mungu alisema tufanyie wachawi.
Oh yes. Amen.
Kitabu cha Kutoka 22 verse 18.
Aha.
Na mchawi awekwe futi 6.
Amen.
Laondia tuimbi wimbo wa wachawi kwa jirani, tunaongea wachawi wa kwenu nyumbani.
Amen.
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 Can I prophesy to somebody here? Mungu akupiganie.
Amen.
Mungu akutetee.
Amen.
Mungu akusaidie. Na Mungu akupe hekima.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Na watu wengine mko hapa, ukipata mshahara tu unaonanga watu wa kwenu wanakupigia simu, tusaidie, tusaidie, na hiyo unawatumia na ile roho nzuri, kale karoho nzuri. Na kumbe hiyo pesa unashikwa nayo. Sijasema usisaidie ndugu zako, amen.
Amen.
Sijasema hata mimi huwa nasaidiana, amen.
Amen.
Lakini be careful. Be what? Be careful.
Careful.
Mpaka unajinyima, huwezi kukaa vizuri, huwezi ukavaa vizuri kwa sababu ya watu ambao wanakuroga. Huwezi ukakula vizuri. Yesu alisema penda majirani zako kama vile unajipenda.
Amen.
So unajipenda kwanza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajifanya nini?
Najipenda.
Salimia mtu mwambie self love.
Self love.
Kujipenda mimi.
Kujipenda mimi.
Nitajipenda sana.
Tajipenda.
Tavaa vizuri.
Tavaa vizuri.
Nitavala vizuri.
Nitavaa vizuri.
Tingiza mtu mwambie nitavala vizuri.
Nitavaa vizuri.
Self what?
Self love.
Amen.
Amen.
Angalia wengine hapa bila mnahangaika kwa sababu unajifanya wewe ndio Jesus. You can help anybody, anyone, anywhere. Amen.
Amen.
Na sijasema usisaidie watu wa kwenu, but be sharp.
Amen.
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 Lakini siku ya leo mtu yeyote alipeana 100 ikapelekwa kwa mganga.
Aha. Oh yes. Aha.
Ulipea watu wa kwenu manguo, wakapeleka kwa wachawi, wanakamatwa.
Aha. Aha. Fire. Zaburi ya 55 mstari wa 12.
Nguo yako ilifika kwa mganga kivipi? Hiyo ndio swali huwa nauliza watu.
Aha.
Kiatu yako ilifika kwa mganga kivipi?
Aha.
Nani huyu anaweza kuaccess mahali umeweka certificate zako kwa nyumba yako? Nani huyu?
Aha.
You want to mean mtu anaweza toka hapa ingie kwako? It means somebody in your house, somebody in your family is a demonic spy.
Aha. Aha. Oh yes. Aha.
Amen.
Amen.
Wale wamefanya ama wale wameenda kupeleka kesi kotini ya kuibiwa ama polisi, kuna one principle polisi huwa anatumia kulocate mwizi katika nyumba yako ama katika maisha yako, inaitangwa insider theory. Amen.
Amen.
Ukienda uambie polisi umeibiwa, anatumia principle inaitwa insider theory. Anaanza kukuuliza nani una suspect kwako? Nani unaona anaweza kuwa aliiba? Nani huyo? Nani unaona? Funguo unawekanga wapi? Nani anajua funguo? Because polisi huwa wanaamini kitambo nyumba yako iibiwe, kuna mtu wa karibu alisaidia mwizi kukuja. Na hivyo ndivyo ulimwengu wa kiroho huko.
Aha.
Kitambo shetani aingie ndani yako, kuna mtu wa karibu huwa anatumika.
Aha.
Kila boma iko na mtu wa kuokoa na iko na mtu mwingine wa shetani.
Aha.
Lakini siku ya leo ninakuombea kwa jina la Yesu, wanaokuinukia kwa familia ya kwenu wakamatwe.
Oh yes. Aha. Ah. Oh yes. Amen.
Na ndio unaona familia zimejawa na a lot of jealousy.
A lot of what?
Jealousy.
A lot of jealousy. Msichana mrembo kama huyu anaenda ku watu, mume wake anasema anaenda kutoa mahali. Yaani ile kisilani inaletwa na watu wa familia. Tukubali kama hawataleta ng'ombe 20. Na si baba yake anasema, na si mama yake. Lakini watu tu hapo familia. Amen.
Amen.
Tukubali. Na ni kama zetu kwa familia, akataki aolewe.
Aha.
Amen.
Amen.
Mimi nimetumwa na Bwana nikutangazie.
Oh yes.
Wivu wa kifamilia.
Aha.
Ukinipatia ruhusa, nitaukomesha leo.
Aha. Amen.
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 Hey, saidia watu wa familia, wasaidie. Wasaidie vile unataka. Siku moja ukose kuwasaidia, ndio wataanza kusema ulikuwa unajilinga na pesa, simeisha. Badala wao sasa ikuwe ni tani yao ya kukusaidia. Wao wanaanza kusema ulikuwa una, yani even they want your money as per their right.
Aha.
Mungu akusaidie.
Amen.
Na Mungu akupe shamba yako.
Amen.
Mimi nakuombea wewe, Mungu akupe mahali.
Amen.
Ujenge vizuri.
Amen.
Andu matile kibuthia makoka kwaku.
Amen. Amen.
Hii story ya kukaa watu 100 kwa kaboma kamoja.
Aha.
Hiyo watoto wangu hiyo tumekataa.
Amen.
Wangapi wanasema Mungu atupe mashamba? Nyumba zetu hazitawahi heshimiana. Listen to me daddy. Hii ni ukweli wa mambo. Nyumba zetu hazitawahi heshimiana mpaka siku ile utapata kwako.
Aha.
Tunaenda pamoja?
Yes.
Upate wapi?
Siku ile nitapata.
Kwako. Ndio uanoint vile unataka. Amen.
Amen.
Saa hii huwezi anoint, si ni kwenu? Ukianoint wanamwaga damu ya mbuzi kesho yake. Mungu akupe shamba yako. Ndio watoto wako wakuwe safe.
Amen.
Hata kama umejenga kwenu nyumbani, mimi nakuhamisha hapo.
Aha. Amen.
Mimi nakupa shamba yako.
Amen.
Ah!
Ah.
Wangapi wanataka kuhama waende kwao?
Mimi hapa.
Waende kwao.
Mimi hapa.
Naachilia ma title deed.
Mimi hapa.
Naachilia ma title deed.
I receive.
Naachilia mashamba.
I receive.
Naachilia mshahara mkubwa.
I receive.
Pokea pesa ununue kwako.
I receive.
In the name of Na kama kwenu ni Kithioko.
Jesus.
Kithioko ni wangu wapi? Kitui. Kithioko ni Kitui. Kama kwenu ni Kithioko Kitui, nunua Makueni.
Amen.
Hata uende vile wanaendanga.
Aha.
Enda utengeneze kwako.
Yaha.
Kama kwenu ni Makueni, unaenda kule kunaitwa Kajiado.
Ah. Amen.
Sijui kama tuko pamoja.
Yes.
Mungu akupe pesa, uhamie area yako.
Amen. Amen.
Loti aende pande hii, Abrahamu aende pande hii.
Aha. Aha. Amen.
Nataka niombee mtu siku ya leo, amini siku ya leo. Nataka nikufungue na mchawi wa kwenu nyumbani. Lakini si kukufungua peke yake tu. Nataka nikuombee Mungu akuinue. Wewe unadharauliwa kwenu nyumbani, Mungu akuheshimishe. Wewe unaombaomba kwenu nyumbani, stori ya kuombaomba inafika mwisho leo.
Aha. Amen.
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 Yule anatumia nyota yenu kwako nyumbani ama kwenu nyumbani, nyota yako inarudi saa hii.
Aha. Amen.
Tumeshakubaliana ya kwamba kwenu sio malaika tupu.
Aha.
So hakuna kuamini kila mtu.
Oh yes.
Tutaamini yule Mungu ameamini.
Amen.
Nasema yule mtu tutaamini ni yule Mungu amemweka approval.
Aha. Amen.
Sijui kama tunaenda pamoja kaka.
Amen.
Yule tunaamini ni yule Mungu amefanya nini?
Aha. Amen.
Ameamini.
Amen.
Kama nitaamini testimony yako, sio wewe utanipatia, ni mbingu itanipatia.
Amen.
Amen. So I want us to pray na tuambie Mungu, wachawi wa kwetu nyumbani, Father, deliver me from them. And apart from delivering me from them, give me a voice, give me money, give me land.
Amen. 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 Amen.
Amen.
Amen.
Nipe kile kinastahili kufanya niheshimiwe kwetu nyumbani.
Amen.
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 And some of you, before this year is over, Mungu atakupa sauti.
Amen.
Mungu atakupa kazi.
Amen.
Mungu atakupa hela.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Sema amina. Amen.
Amen.
Na ninaombea wale wadada wako hapa, sijui kwa nini hiyo imekuja kwa moyo wangu. Siku ile utakuwa unaolewa, utualike sisi. Amen.
Amen.
Unajua mimi, let me tell you, nikija kwenu nyumbani, wave at me kama unafuata. Mimi hata nikija kwenu nyumbani, ikuwe ni sherehe, ikuwe ni nini, huwa naangalia maadui zako. Amen.
Amen.
So wadada wale wako hapa na wadugu wale wako hapa, kama siku ile utakuwa umeolewa ama unaenda kuolewa ama ngasia ama urasho, utuite, tunaenda kuamulika hapo. Amen.
Amen.
Kuna mahali pamoja sisa moja alikuwa anaolewa, alikuwa ni wachache. Nilienda kuhubiri hii message. Wamama wa familia walitoka wakaacha chadhi. Maozi ya mvuko maadhi maza chadhi kitu tukaranaje twenoka.
Amen.
Nikasema sini yao wanaenda. Nilikuambia walikuwa kwa mkutano. Sini hawa.
Ah.
Siku ile utakuwa unaoa na uko na pre-wedding, uko na urasho, uko na ndoari, uko na ngasia, tuite, tutaenda kuwafichua.
Aha. Ah. Aha. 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 Amen. Amen.
Amen. Hata kuna mahali pengine nilienda, another brother alikuwa anahoa, walikuwa na pre-wedding. Na mimi nilijua wanakujanga hapo siku ile za kulipa mahari, vitu vyote vya kifamilia. Maana saa hiyo unataka kila mtu, si ndio?
Yes.
Unataka kila mtu, unataka msaada wa kila mtu. So nikaomba na nikahubiri kinyume na hao, na nikasema ya kwamba pesa yote unataka kuiletea hapa, kama iko na mpango wa kumaliza hawa vijana, hiyo pesa inakukamata. Amen.
Amen.
Acha nikuambie, watu waliamka wakati wa chadhi ilipoisha. Watu waliamuka, ulikuwa unaona makumi makumi imeanguka kila mahali. Amen.
Amen.
Makumi makumi ilikuwa inataka kuletwe hapa, lakini kwa sababu imefichuliwa.
Ah.
Ukitaka kushughulikia uovu, fichua.
Oh yeah. Hey.
We don't cover wickedness, we expose it.
Hey. Amen.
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 Watu waliinuka inuka, nikaanza kuletewa makobole, nikaambiwa hii ilikuwa imeanguka kwa yule mama alikuwa pale, mwingine amewachilia 10 bob, mwingine mbao. Hizo zote zilikuwa zinaletwa hapa. Amen. Can I prophesy to somebody?
Prophesy.
Yeyote anataka kutuma kitu kwako kutoka familia, anashikwa mateka.
Aha. Oh yeah. Amen.
Sema amen.
Amen.
Sisa mwingine alikuwa anakaa sijui ni wa hapa Kitengela, at the river hapa, na ni wa huko Mtito wa Ndei. Alitumana makaa kutoka kwa watu wa kwao, makaa ngunia mzima. This is a true story. Na kuna watu walikuwa hapa waliona hiyo kitu. Amen.
Amen.
Alitumana makaa, mtu wa kwao nyumbani akamwekea nyoka kwa hiyo makaa. Amen.
Amen.
Nyoka ikabebwa na makaa, ngunia makaa. Hapa alikuwa anakaa hapa the river. Akifungua tu hivi ikamuuma. Amen.
Amen.
Can I prophesy to somebody?
Ra.
Anayekutafuta kutoka kwenu nyumbani anafurugwa.
Aha. Amen.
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 Nataka tuabudu, alafu tuone vile Mungu ataenda kutusaidia. Mungu akubariki sana David Jones, sadaka yako nimeiona kwa hii madhabahu. Mbingu sikubariki sikusaidie. Maureen Mutinda, sadaka yako nimeiona. Mbingu sikubariki sikusaidie kwa jina la Yesu. Agnes Mwadha, nimeona sadaka yako. Mbingu sikubariki sikutetee. Christine Watuka, Mungu akubariki sana, nimeona sadaka yako. Mbingu ikubariki ikupiganie. Banis, nimekuona sadaka yako, Mungu akubariki. Grace Kioko, nimeona sadaka yako, mbingu sikubariki sikupiganie. Richard Mutuko, nimeona sadaka yako, mbingu sikubariki sikupiganie. In Jesus name.
Amen.